Umemaliza kufanya tendo la ndoa, mwanamke hujioshe, utakosaje kunuka uvunda? Uvundo sijui, utanuka mpaka kikwapa hicho. Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, yani video yetu ya leo mambo ni moto ha? Ni jinsi ya kusafisha uke, yani jinsi ya kusafisha K, jinsi ya kusafisha mambo huko huko kwenyewe. Mtanisamehe sana kwa wakubwa na kwa wadogo zangu, twendeni nalo. Hitaji kutumia aina ya sabuni yoyote, yani wala kitu chochote cha kunukia kuweka huko ndani. Maanake kuna wanawake wengi wanadanganyana, ati ho weka hiki, mumeo ndo mara itabana, mara itafanya hivi. Yani ukitaka kujua mwanzo namna ya kujisafisha vizuri, ukijisafisha vizuri ukiwa clean, hiyo kitu inabana naturally. Kwa hivyo kutaka kujua, angalia hii video mpaka mwisho. Jambo lingine muhimu sana ambalo unafaa ulijue ama unapaswa kulijua, wakati unataka kujisafisha, nenda chooni kama kawaida. Hakikisha umeshajaza ndoo yako bwa maji, na kama una mfereji basi yani ati kamulia jamani, kama una mfereji basi kamulia kwenye ndoo yako kabisa, weka kando, chuchumaa. Si kama vile sijui nyimbo za Diamond hizo, chuchumaa chuchumaa kabisa. Ukisha chuchumaa, fungua miguu yako vizuri. Unaweza kutumia kidole chochote ambacho wewe mwenyewe unaona kinakufaa. Unaweza kutumia hichi, mimi natumia hiki. So I don't know about you ama mtu mwingine yoyote. Mbali na kuingiza ndani, anza na pale kwa mashavu ya juu. Sijui nikisema hivyo mnanielewa. Pale juu juu safisha, mwaga maji vizuri. Nimesema usiweke sabuni na chochote, jimwagie maji, jiweke mikono, fanya fanya hivi. Ukishamaliza huko juu, sasa ingia ndani. Na ndani hufai kujiingiza eti kuingiza vidole 10. No, no, no. Ingiza kidole na mikono yako hakikisha iwe misafi misafi. Ikiwezekana uwe umeosha na Dettol ama sabuni yoyote ambayo unayo, maanake tuseme Dettol tukafanya mambo yawe magumu. Tumia sabuni yoyote, osha mikono yako, anza kujisafisha. Na kwa wale wenye kucha ndefu, either za kubandika ama kucha za kawaida tu, but haifai kuwa ndefu. Especially kidole cha kujisafisha, kucha yako haifai hata kupita, maanake utajipatia magonjwa like UTI na magonjwa mengi zaidi, ama kuwashwa kwa hizo sehemu za siri. Kwa hivyo kuepuka maradhi hayo yote, hakikisha kidole kimoja unakiweka safi, kucha inakuwa hakuna kabisa. Chukua kidole chako weka. Nitawaonyesha vipi ya Rabbi, na hii nimeshika. Nimeweka hii kwa sababu hapa kwenye niko kuna noise. So let's say hichi ni kidole ambacho natumia na mikono yangu ni misafi, ina maji maji vile. Nitaingiza hichi kidole hapa. Unaingiza juu kidogo, yani hutumbukizi huko ndani kabisa, pale juu juu unatoa, unaosha na maji. Unatia tena, unatoa, unaosha na maji. Unatia tena, unaosha na make sure ukiweka unazungusha hivi pole pole. Haya, wewe shindilia paka huko, basi utakuwa utafuta mengine. Lakini kwa upande wa kujisafisha ni hapo juu. Na sana sana unafaa ufanye hivyo baada ya kufanya tendo la ndoa ama baada ya hedhi. Sijui hapo tuko together jamani. Na guys, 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 utajua vipi yani umesafishika vizuri ama umeng'ara vizuri? Utajua hivi sasa, mimi ninavyojijua mwenyewe. Nikisha ng'ara ama nikisha kuwa msafi, kidole huwa hakipiti. Kidole chako hakifai kupita, yani kinafaa kisite site. Sijasema umerudi virgin, hapana, lakini huwa ule uchafu umetoka, yani umeisha, umekuwa msafi clean. Kwa hivyo kidole kinafaa kisite. Yani ukisafishika vizuri hakuna mtelezo, kunakuwa kukavu vizuri. Wewe mwenyewe ukijiweka kidole vizuri unaweza kufeel hakuna mtelezo wa aina yoyote. Kwa hivyo utaweka kidole mpaka ujikute hakutelezi tena. Na guys, utakuta wanawake wengi wananuka. Hata utakuta mume wako anakuambia unanuka sijui kei wewe, unanuka mwanamke hujui kujiosha, mwanamke nini, wanuka papa sijui nini. Sababu ni hizo. Umemaliza kufanya tendo la ndoa, mwanamke hujioshe, utakosaje kunuka uvunda, uvundo sijui, utanuka mpaka kikwapa hicho. Okay, umemaliza hedhi mwanamke. Hedhi tena mnavyojua ile ni damu jamani, mwanamke hujisafishi. Yaani ukishamaliza hedhi kule kujitwairisha kule, make sure unaweka vidole, unatoa toa kila kitu kwa kando kule, unakuwa clean, eh? Yaani siku ya leo ni ya uke, lakini bado mengine yanakuja. Yanakuja mengine. Hii video nimeombwa na one of my subscribers, so imebidi nifanye. Na guys, nitawazidi kuwaletea video nzuri na moto moto. I hope hii video itasaidia mtu mmoja ama mwingine. Ukitaka yani usafi wa hali ya juu, mumeo yani anytime akiingia huko sehemu apate mambo ni murua, mambo ni safi, basi make sure unasafisha kei yako kama nilivyokuambia. Na kama kuna jambo lingine maybe unalijua mimi silijui, unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment section na mimi niweze kujifunza. Lakini siri ni maji.
Siri ni maji ya kusafisha uke. Wachana na mambo ya sabuni sabuni, sijui vijiperfume mtakanukie. Kama unataka kujipaka fitna, fitna paka kando ya mapaja. Usiende kutia ndani huko. Kumbuka yani kabla niolewe, yani ile time wasichana magroup sijui nini nini, ama mpaka sasa magroup utasikia msichana huo mimi sijui shabu sijui nini. Oh, guys, achana na story ya shabu. Kuna kansa, kuna kila aina ya maradhi siku hizi. Kwa hivyo ukisema utasikiza huyu amesema uweke nini uweke nini, mume atakuacha ukiwa na kansa au wewe mwenzako ambaye yuko fresh na yuko sawa. Sijui hapo guys, tuko pamoja sana. Alafu pia kwa wale ambao wanapenda kukojoa bila kunawa, singilili mtu yoyote hapa. Tujisafisheni. Ukienda chooni kukojoa, nawa. Wewe kwenda kukojoa unachukua tishu mfuta. Sasa kwenda kuchukua tishu mfuta mambo gani ya? Utakosaje kunuka kipapa? Utanuka. Hiyo si mada ya leo, mada hiyo inakuja. Please subscribe kama umeipenda hii video na pia nakuomba ulike hii video. Thank you.